Majina yangu naitwa Benekiu Johnson, ni family friend wa Haitham Kim pamoja na mumewe Boshen, ambaye tulishiriki kwa namna moja kuanzia katika maradhi ya Haitham mpaka umauti unamfika. Tunashukuru Mwenyezi Mungu wa Tanzania, tunaishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunamshukuru Mheshimiwa Rais, tunamshukuru Naibu Waziri na wasanii kwa pamoja wameonyesha moyo wa kupambana, lakini Mwenyezi Mungu naye ana mapenzi yake. Mungu amempenda zaidi mpendwa wetu. Leo mida saa 6 ameweza kuaga dunia. Kwa hiyo utaratibu kwamba tunaenda kuweka msiba kwa mumewe Boshen Tabata, lakini mazishi yatafanyika katika makaburi ya Kisutu kesho mida saa 10, ila mwili utasaliwa katika msikiti wa Al-Maamur hapa. Kwa hiyo atahitaji kushiriki kwenye dua za kutoa heshima za mwisho. Dua zitafanyika katika msikiti kuanzia mida ya saa 8. Baada ya hapo saa 10 tutapumzisha mwili wa mpendwa wetu Haitham. Ndo kama hivyo.
Okay, kuna taarifa zinasema kwamba pia naye mume wake pia naye ni mgonjwa, labda unaweza ukathibitisha kwenye hilo, mume wake, mume wa Haitham.
Nani? Kusema mumewe ni mgonjwa kwa sababu familia nzima naweza tukasema ni wagonjwa kutokana na hali walivyoipokea. So ugonjwa kusema ni mtu ambaye anaumwa ni kutokana na hali aliyoipokea. Mtu yeyote ambaye ukifiwa na mtu wako wa karibu, kuna hali unayoipokea inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo pale hospitali alizimia mama yake Boshen, mama yake Haitham, dada yake na watu kadhaa. Kwa hiyo nashukuru Mungu wako katika hali nzuri, lakini mtu unapopokea taarifa ya mtu ambaye ulizoea kuwa naye karibu kidogo unapata mshtuko. Yeah.
Asante sana.
Anashukuru.
Mzee bana mtu
Sijajua.
Au umeingia kwa gari ya
Bado sidhani kama gari ya
Naona ndo
mwili.